Kanaan ameaga dunia huku mmoja akinusurika kifo baada ya kupigwa na umeme hapo jana eneo la Kanaan mjini Lodwar. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo Dominic Emase, nyaya za umeme shuleni humo zimeunganishwa vibaya, jambo ambalo linasababisha ama lilisababisha mwanafunzi huyo kupoteza maisha baada ya kuzishika kwa bahati mbaya. Wakazi wa Kanaan wameilaumu kampuni ya umeme Kenya Power wakisema imepuuza malalamishi yao ya mara kwa mara kuhusu hitilafu ya umeme katika eneo hilo.
Kuna watoto wawili ambao walikuwa wamepigwa na stima wakiwa wakati wa saa 7, na mmoja wao ni mtoto mvulana wa ako ni grade 6 hapa ni Kanaan Primary, na mwingine ni mtoto msichana mwenye ako na grade ya 3. Huyo mtoto msichana alikuwa wa pili kupigwa na hiyo stima. Kuling'ang'ana, mtoto mmoja alisurvive na tunashukuru Mungu kwa hiyo. Na ningependa kusema kuna mvulana mmoja ambayo sisi kama jamii ya Kanaan na shule ulimpoteza, na tunapenda pole zetu kwa familia, and we believe that once the report ya postmortem imetoka na report ya DCI, we are going to find justice on what has happened to the boy.
Kwa hivyo sisi tunalaumu Kenya Power kwa kudelay. Wakekuwa amereceive hata ile simu, nafikiri hiyo maisha ya mtoto huyu haikepotea. Kwa hivyo mimi niko na uchungu, hata sijui vile naongea, sijisikii kuongea.
Hiyo posti kila wakati inatoa moto, lakini watu wa Kenya Power wanakuja wanaitengeneza wanarudi, wanaitengeneza wanarudi. Sijui wanataka kutengeneza vipi ikuwe vizuri. Ingekuwa vizuri ingekuja watengeneze vizuri, kama ni kufence wa fence ama waitoe waweke mbali na shule. Jiko karibu na fence ya shule. Watoto wote huwa wanacheza wanapitia hapo. Hiyo ni barabara ya kila mtoto na iko karibu kwa shule kabisa. Nilikuwa ninaomba kama ni watu ya Kenya Power waitoe, kama hiyo transformer ni kuitoa hapo, waitoe waweke mahali pengine.